Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Narejeshea Mungu muumba mbingu na nchi, Baba wetu, Baba wa viumbe vyote duniani, anipaye uwezo na nguvu wa kutafiti tiba asili nchini Afrika, anipaye uwezo wa kuzungumza na viumbe ambaye aliyeshusha duniani, anipaye uwezo wa kuzungumza na mimea ambao aliyeshusha duniani. Alhamdulillah, alhamdulillah. Baada ya kushukuru Mungu, ninaomba Mungu unipe maarifa, nisije nikateteresha mabilioni za watu duniani kwa kusema maneno ambao hazifai. Naomba uniongoze kwa maneno zangu, unilinde na ufanye nitoe funzo ambao itasaidia wanadamu duniani na ile ambao itasaidia binadamu. Ewe Mungu nisaidie. Somo hii ambao leo nimewaleteni hapa ni somo ambao nataka munisikize kwa makini sana. Na kabla sijaendelea na masomo, ukiwa mgeni kwa hii channel, naomba ufinye alama mwekundu ambayo imeandikwa subscribe na ufinye alama ya kengele ambayo itatokea hapo, ndio huwe mtu wa kwanza wa kupokea mada zangu ambao nitakuwa nimetia mtandaoni. Haya, tuendelee na masomo. Hilo boksi ambayo mnaitazama hapo ndiyo ambacho tunaifuga nyuki ndani yake, na hilo nyuki ambao umeona imeshika kwa mikono, hiyo ndiyo mfalme wa nyuki. Na ukishaupata huo, utaufunga na kamba wa kiroba, na ni kamba ambayo imetiliwa madawa ya kufuga hizo nyuki, kusikiza maneno na kuzituma mahali popote ambao unahitaji. Watazamaji wangu, tushazimwaga nyuki chini kwa wingi, na sasa hapo ndo utaanza kutamka ukisema, nyuki, naomba muende mahali fulani, ama mwende mkatafute mwizi aliyenibia, uende ukatafute mtu aliyetoroka na mke wangu, nenda ukatafute mwanamke aliyechukua mume wangu, nenda ukatafute wale ambao wananizingua kwenye maisha. Sasa ndio hivi hapa, nyuki ndio hizo zikianza kutembea mwilini, zinaanza jinsi ambavyo mnaitazama hapo kwenye runinga. Hizi nyuki ni nyuki ambao zinafugwa kwa ajili ya wezi, kwa ajili ya wale ambao wanatendea wenzao mabaya. Usije ukaiba mali ya mwenzako ukidhani umefika. Kuna jinsi ambao bado tunaweza kutafuta na we mwenyewe ukaleta hizo mali ambao ulioiba. Nataka unisikize kwa makini na naomba unisikize kwa makini.
Mtu yoyote mahali popote upo, uwe ndani ya Afrika, uwe nje ya Afrika, Dr. Talemwa ninaye mbinu nyingi ya kukusaidia. Uwe ndani ya Afrika, uwe nje ya Afrika, kuna mbinu nyingi zaidi ya kukusaidia. Dawa tunatuma kupitia posta kwenda nchi za nje, uwe Marekani, uwe Saudi Arabia, uwe South Africa, uwe Ghana, Morocco, wapi tuseme nchi zote, China, India, dawa tunatumanisha kwa hizo nchi zote, na kwa uwezo wa Mungu sisi tunatengeneza tu dawa, lakini Mungu ndio mponyaji na Mungu ndiye tunayemweka mbele kwa kazi zote, kwa sala zetu, ndiye ambaye anatupa uwezo na nguvu wa kutafiti hizi tiba ambazo inasaidieni wanadamu. Alhamdulillah, alhamdulillah, namshukuru Mungu leo hii kufika mahali ambao naweza kuonyesheni watazamaji wangu jinsi ambayo unaweza tumia nyuki. Nadhani mnatazama kwa utaratibu jinsi nyuki zinapanda mwilini mwendo wa kasi mno. Ni kile ambacho inaonyesha hizi nyuki zikitumwa kwako zitapanda kwa kasi jinsi ambavyo unaitazama kwenye runinga hapa. Na nikiendelea na masomo, kama kuna swali yoyote ambao unaweza kutaka kujibu, tafadhali namba zipo hapo chini. Kuna hilo ambayo inaishia 663, kuna hilo ambayo inaishia 71 mwisho. Zote nambari zipo kwenye WhatsApp na pia unaweza kunipigia. Nikisema ofisi yetu moja ipo Nairobi, nyingine ipo Namanga, nyingine ipo Arusha, nyingine ipo Kampala na nyingine ipo Kisumu. Na nijitahidi sana ili nisaidie wana Afrika kwa hii nguvu Mungu aliyenipa. Naomba azidi kunipa niitumie vizuri kwa kusaidia binadamu na nisije nikaitumia vibaya kwa kuangamiza binadamu. Ukiona nimekutumia nyuki, hiyo jua pengine wewe ulikuwa mwizi ama kuna jambo lote ambao umefanya mabaya ambao haifai. Sio tu kutuma nyuki peke yake ndio tiba ambayo twajua. Kama mke wako alitoroka, anaweza rejeshwa. Ndoa yako imesambaratika, inaweza tengenezwa. Ukihitaji pete za bahati, ukiwa na kesi kotini ambayo imeshindikana, ukiwa na mgogoro ya shamba, ukiwa unahitaji ukingi wa boma, ukiwa unaye upungufu wa nguvu za kiume au nguvu za kike, ukiwa biashara yako haiendei sawa, ukiwa unahitaji kupandisha cheo kazini, ukiwa unahitaji kusafishwa nyota, uwe mwanamuziki, uwe mwanasiasa, unataka uwike na uvume duniani kote, zote tunazifanya. Haya, mtazameni jinsi nyuki ashaivaa nyuki mwilini. Kama itakuwa umetumiwa nyuki, utakuwa hivyo hivyo, Hata upake mafuta, hata umwagiwe petroli, hata kama uwekwe karibu na moto, nyuki hazitakuacha kamwe mpaka wakati utarejesha kile ambacho uliyeiba au kile ambacho uende ukasema kile ambacho uliyefanya mbaya. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo utakuwa. Na waonyesheni, itakuachia macho ya kuona mbele, midomo unaweza kula mpaka kipindi ambacho utarejesha kile ambacho ulioiba. Hata kama umechukua mke wa mtu, ni hivyo hivyo tu ndivyo tutakufanya mwilini mwako. Kwa ile kipindi utachukua mke wa mtu, umeshamfikisha chumbani, ukivua tu nguo pa, nyuki ndio hiyo. Hakuna kuvaa nguo mwilini, utakuwa umevaa nyuki mpaka kipindi ambacho utaenda kuomba msamaha kwa ule ambaye uliyemtendea mabaya kwa kuchukua mke wake. Jambo lingine pia la ziada ambao inaweza pia kukusaidia kwa namna nyingine au nyingine ni kwa kukinga boma. Tutakupa hilo begi la nyuki, utaitia mahali pazuri chumbani mwako au nje juu ya mti, na mtu yoyote ambaye atakuja kwako kwa njia isiyofaa, nyuki zitamfuata kwa fujo tena sana sana. Sasa wewe ambao unahitaji usaidizi, usisite na usiogope kuniuliza. Na kwanza mimi kama Talemwa napenda mtu mcha Mungu, mtu ambaye anaogopa Mungu, mtu ambaye anaenda kanisani. Ukiwa mwamini Kristo pia ni dini. Ukiwa Muislamu, jitahidi kusali kila mara kwa mara. Na nazidi kuwaomba watazamaji wangu, msije mkapotezwa, msije mkasikiza maneno za uongo, msije mkafuata zile vitu ambazo hazifai, na usije kwangu pia kwa kutaka kuangamiza mtu bila makosa. Na pia mjihadhari na wale ambao wanafanyia ramli za uongo, ramli uchonganishi, kwa kusema unalogwa na dadako, unalogwa na kakako, unalogwa sijui na mamako, mamamuko anakuloga. Zingine zinakuwa ni zile maneno za uchonganishi kwa kutaka kupata hela. Mimi hapa kama Dr. Talemwa Buza nimejitolea, na leo hii nimezungumza kwa wingi kwa wale wewe ambao unanitazama kwa saizi, wewe tu ambao unanitazama, wewe dada, najua uko na shida ambazo zinakuzingua na pengine wajiuliza nitaanzaje kwa kupiga simu, nitaanzaje? Usiogope, simu zangu zipo kila mara kwa mara kwenye WhatsApp na kwenye nambari za simu.
Nawaelezeni na nawajulisha baadhi ya magonjwa na maradhi zipo duniani ambao inatuzingua sisi wanadamu. Unapata na unakuta mwanamke ndoa imekataa kabisa. Leo umeoleka hapa, umezaa mtoto, ndoa imesambaratika. Keshoe pia umeenda mahali pengine ukaoleka, umezaa mtoto, ndoa ikasambaratika. Je, hawa watoto maisha yao ya usoni kutakuwaje? Kutakuwaje? Baba mwingine, baba mwingine. Na leo hii nitachukua fursa kwa kutoa somo langu ambao nahitaji wewe ambao unatazama clip yangu, naomba unisikize. Ukiwa wewe bado ni kijana, uko katika umri zako za ujana, ndiyo najua wanasema, wahenga walisema ujana ni maji ya moto, lakini jihadhari sana. Unapata kijana, umeenda umepata mchumba, umejaliwa na watoto na ukasahau wazazi wako kule nyumbani. Unapata kwa enzi hiki wazazi wako wamekuwa hawajiwezi, hawawezi enda kazini, na unakuta wewe kule mjini mahali upo unahisi vizuri, unakula bata, maisha yanakupeleka vizuri, huku mkeo akikukataza usije ukasaidia wazazi wako, usaidie wazazi wakina mwanamke. Hiyo ni laana. Wewe mwanamke ambao unakataza mumeo asije akasaidia familia yao, wewe pia unatarajia kwa kipindi chako cha uzeeni watoto wako unatarajia watakusaidia. Ule mama aliyezaa bwanako ambao uko naye ni mama kama wewe tu uliyezaa hao wanao ambao unaye. Jipige picha kama mwanao ndio mke wake atakuwa anafanya kile kitendo ambacho anafanya, wewe utakuwa unajihisi kivipi? Naomba watazamaji wangu hiyo somo iwasaidie. Zingine msije mkasema mmelogwa na mnajiletea nyinyi wenyewe kusema mmelogwa na hamjarogwa. Kuna uchawi wa kujiletea na kuna ile ambao kweli binadamu ndio ameileta. Nawaomba mkumbuke wazazi wenyu popote wapo, na naomba Mungu azidi kuwa nanyi watazamaji wangu na azidi kuwapa uponyaji. Mimi kama Dr. Talemwa Buza nitawawachia na hiyo machache, na nashukuru sana sana